Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Sasa siku ya pili ya maombi yetu tunaenda kuangalia vita ya Farao. Kumbe Mungu anaweza akapenda kabisa wewe utoke utumwani, lakini kama ndugu yangu wewe hujachoshwa, kama hujachoshwa na hali ambazo zinaendelea, hujachoshwa na maisha yako ya uduni, maisha yako ya dhambi, hujachoshwa na utumwa wa ibilisi wa kuota ndoto chafu, bado Mungu hata kama ana mpango kukuokoa utakaa utumwani. Wana wa Israeli walichoka. Biblia inasema walimlilia Mungu, walimlilia sana mpaka kilio chao kikafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alivyoona kwamba wamechoka utumwa, wamechoka mateso, wamechoka kuuawa, akasema, akamtuma Musa akamwambia, nenda kawatoe wana wa Israeli. Naye Musa alijua ni jambo rahisi kwamba anafika na kuwatoa, lakini alipofika haikuwa hivyo. Na leo tutakuwa tukiangalia vita aliyokumbana nayo Musa katika kujitahidi kuwatoa wana wa Israeli. Hakuenda tu akafika na watoa, bali alikutana na vipingamizi vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaokoka roho, mwili ukabaki utumwani. Unaweza ukaokoka nafsi ikabaki utumwani. Unaweza ukasema umeokoka, uchumi ukabaki utumwani. Unaweza ukasema umeokoka, kizazi kikabaki utumwani. Unaweza ukasema umeokoka, nguvu ikabaki utumwani. Tunaona jinsi ambavyo Farao kila wakati Mungu hakuchoka kumwambia Musa, nenda tena, nenda tena, kaseme naye, kaseme naye, kaseme naye, kaseme naye. Alikuwa anataka nini mpaka anasema aendelee kusema naye? Alijua ya kwamba wokovu utakuja hatua hadi hatua. Kwa kadiri Musa atakavyozidi kusema na Farao, ndivyo kwa kadiri hivyo Farao atazidi kuchoka na kutaabishwa na hatimaye kuweza kuruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya kuomba, kama unasema mimi nataka kuomba, ni maombi ya kila wakati. Lazima tuseme na Farao aweze kuachia watoto wetu. Lazima tuseme na Farao aachie ndoa. Lazima tuseme na Farao aachie uchumi. Lazima tuseme na Farao aachie huduma. Lazima tuwaseme na Farao aachie afya. Sasa kama leo uliomba Mungu alafu Farao akaachia afya yako, usidhani kwamba ndoa yako imeachiwa. Ni hatua hadi hatua, na ndio maana tunaona jinsi ambavyo Mungu hakuchoka kumtuma Musa tena na tena kwa Farao, kwa sababu Farao kadiri alivyokuwa akitandikwa, alikuwa akiendelea kuruhusu baadhi ya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa 15 hadi wa 16 hapo. Lakini Farao alipoona kuwa pana nafuu. Umepaona hapo au hujapaona? Nasema Kutoka 7:15 mpaka 16. Umefika? 1, 2, 3. Mwende Farao usubiri, tazama atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo, na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako, nawe mwambie, Bwana Mungu wa Ibrahim wa Waibrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani, nawe tazama hujasikia hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya mambo mengi ambayo Mungu alikuwa akipiga kelele, alikuwa anapiga kelele, Musa rudi tena, usichoke. Musa anakata tamaa, nimezungumza na Farao sana, Farao amekataa. Mungu anamwambia rudi, usichoke tena. Hapa anamwambia wahi kabla hajatoka kwenda mtoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kutumia kinywa chetu kunena mema, kunena uzima na kumwambia Farao kwa nguvu zote kwamba lazima uachie. Mimi sio hali hii, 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 kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kutoka kwangu na kwenda kuwafanya wengine wamjue Kristo Yesu, na lazima aweze kuachia ibilisi na utakuwa mtu mwingine tangu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni yule tu utakayejua thamani ya kutoka utumwani. Kuna wengine kukaa kwa utumwani ni raha.
Kuna wengine kutumikishwa kwao ni raha. Kuna wengine kuitwa maskini kwao ni raha. Kuitwa mpumbavu kwao ni raha. Kuitwa kahaba kwao ni furaha. Wapo. Kuitwa kahaba kwake hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wengine ni kero. Kuitwa muongo kwake ni kero. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao ni kero, tambua ya kwamba Mungu anataka kila wakati, kila muda, kila majira. Endelea kusema na Farao wako anayekuzuia usifikie lengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Mnanisikiliza? Sasa ni sehemu nyingi sana kama utaandika kwenda kusoma nyumbani. Sura ya 9 mstari wa kwanza, sura ya 9 mstari wa 13. Hapo pote ni sehemu zote ambazo Mungu alikuwa anamwambia Farao nenda tena, nenda tena. Sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa pili, Mungu alikuwa akimwambia Musa nenda tena. Sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili, mstari wa 20 pia. Sura ya 8 mstari wa 20 na sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hapo pote Mungu bado aliendelea kumwambia Musa nenda tena, nenda tena, nenda tena, nenda tena. Ndugu yangu, inawezekana wewe unasema nimechoka kuomba. Mimi nimeshaomba sana kwa habari ya hali hii. Nisikilize, kuna mapepo mengine huwa hayawezi kukuachia kwa sababu wewe umvivu na hujui haki yako. Biblia inasema hivi, hata mwana akiwa bado hajui haki yake hana tofauti na mtumwa. Wagalatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 4 nafikiri mstari wa kwanza ule. Mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Mrithi akishindwa kujua ahadi zake, akishindwa kufuatilia, neno mtoto hana nguvu, neno mtoto hana maarifa, neno mtoto hana uwezo, neno mtoto ni tegemezi, neno mtoto ni mtumwa. Akiwa bado hana maarifa, hana nguvu, hawezi kufuatilia haki zake. Biblia inasema ijapokuwa utaitwa umeokoka, huna tofauti na mtumwa. Kwa hiyo ndiyo maana mimi nataka kutembea na mtu mmoja humu anayesema inatakiwa tuzidai ahadi za Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira ya kukaa na Farao na kutumikishwa yameisha. Majira ya kukaa katika uovu yameisha. Majira ya kutumikishwa na dhambi, hata kama ni kwa kujificha, dhambi inatesa. Hata kama utaifanya kwa kujificha, inakutesa. Si leo tumefunga, wewe umekula kwa kujificha, utateseka. Yaani unakula moyo unakukaba, huna raha hata kama ungekula. Wapendwa, dhambi inatesa. Wapendwa, dhambi inatumikisha. Dhambi inazehesha. Dhambi inakuharibu. Hakuna mtenda dhambi yeyote ambaye ana furaha na dhambi yake. Kila mtenda dhambi huwa na huzuni sana, na uso wake hukunjamana muda wote kwa sababu ya uovu mwingi ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, katika maandiko yote hayo niliyokusomea, tunaona jinsi Mungu hakuchoka. Sema Mungu hakuchoka kusema na Musa kwamba rudi kwa Farao. Inawezekana uliwahi kuamka kuomba usiku, ukaamka siku mbili, baada ya hapo ukaamua kuacha. Musa hakuweza kuacha kusema na Farao mpaka pale alivyoona wana wa Israeli kwa ukamilifu wao wametoka Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni swala la kuendelea kumwambia Farao, mimi si wa hivi, wala sijazaa watoto wa namna hii, wala sina uchumi wa namna hii, wala sina huduma ya namna hii, wala mimi si wa hivi. Ni kuendelea kusema naye kwa lugha laini kabisa na kwa imani thabiti kwamba lazima Mungu wangu aliyeniita anitumie kwa kadiri ile nilivyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, hii zana ya kusema jana niliomba ni zana ya kipepo na ya kishetani. Ningekuwa na muda wa kutosha ningekuonesha jinsi ambavyo Yoshua alivyokabidhiwa Kanaani. Aliambiwa nenda kawagawie urithi hawa wana wa Israeli, vita imeisha.
Musa amepigana, ameshawavusha bahari, imetosha. Sasa wewe kawagawie ulisi. Alipofika anataka kuwagawia ule ulisi, hakuweza kuwagawia tu kwa rahisi. Akakutana kuna wafalme pale wa miji 31 wamegoma kwamba Kanaani hatoki mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Mungu alipokuwa akimpa maagizo, alimpa maagizo, nitakuwa pamoja na wewe wala sitakupungukia. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Wewe ukienda tu unawalisisha, unarudi. Yeye akajua ni rahisi. Alipoanza kukanyaga, anatembea, anakwenda. Alipowavusha mto Yordani, ndipo akaanza kuona ugumu. Akakuta pale pale Yordani kuna mfalme amegoma kabisa, wana wa Israeli hawawezi kupita hapa. Biblia inasema kila siku alikuwa akigombana na mfalme, mfalme wa Ai mmoja, mfalme wa Yeriko mmoja, mfalme wa fulani mmoja. Ukisoma pale ni wafalme 31 aligombana nao kila siku, mfalme mmoja. Kila siku mfalme. Kumbe kuna wakati unaweza ukasema maombi haya ni kwa ajili ya uchumi wangu. Usichanganye mambo. Maombi haya ni kwa ajili ya ndoa yangu. Maombi haya ni kwa ajili ya huduma yangu. Maombi haya ni kwa ajili ya afya yangu. Maombi haya ni kwa ajili ya wanangu. Maombi haya. Kwa hiyo alikuwa akigombana na mfalme mmoja, akimshinda anawaambia wana wa Israeli kabila moja, tuchukueni hapa. Akisonga mbele anakutana na mfalme mwingine. Akifika pale tena anampiga yule mfalme, akimshinda mfalme akiweza kuondoka na watu wake, anawaambia kabila la wana wa Israeli tena kipande kingine Walawi, chukueni hapa. Anasonga mbele. Akakuta tena sehemu nyingine, anakuta tena kuna mfalme. Biblia inasema aligombana na wafalme 31 bila kukoma, akitaka kuwalisisha wana wa Israeli ahadi yao. Inawezekana Mungu amekupa ahadi kubwa mpendwa. Tangu hujazaliwa Mungu amekufanya kuwa nabii, kwamba utaona, kwamba utawapelekea marais wa bunge taarifa, kwamba utakuwa na macho ya rohoni, kwamba utakuwa mtu wa ajabu, shujaa, mwenye kuitwa kila mahali kwenda kujenga kazi ya Mungu. Lakini umedumaa, umezorota, dhambi imekuchakaza na maisha yako ni ya utumwa. Lakini Mungu ametuahidi kwamba yeyote atakayesikia sauti yangu mwezi huu nitarejesha nguvu yake, nitarejesha thamani yake, nitarejesha uwezo wake. Nami natamani niende na mmoja hapa ambaye anasema inatosha mimi kuishi maisha, wanangu kuishi maisha, ndugu zangu kuishi maisha, rafiki zangu kuishi maisha, kanisa kuishi maisha ya namna hii. Nataka namna ile ambayo Mungu alitaka, na hivyo itakuwa. Lakini bado tusisahau kwamba hawa waliokuwa wakipambana hawakusema mara moja, walisema kila siku kwa kadiri walivyokuwa na uwezo wa kusema hadi pale ambapo wokovu ulipatikana. Na sisi tutasema, na leo tutainuka, tutaomba, kesho tutaomba, siku zote za mwezi huu 31 tutaomba. Hatutaacha kuomba mpaka pale tutakapoona sisi pamoja na ndugu wote ambao Mungu aliwaahidia uzima wa milele, wote wanatoka utumwani na wanamlaki Bwana Yesu mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo kazi niliyoitiwa ndugu yangu. Kwa hiyo wewe ambaye unasema nahitaji kuambatana na imani hii ya mchungaji, ambatana nami, tunaenda kuona wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaenda kukusomea habari fulani za ajabu sana ambazo unatakiwa uzijue siku ya leo. Ni habari gani? Ni habari ambazo zinachoma moyo sana kama kweli unatamani kuvuka viwango na familia yako na ndugu zako na kanisa, zinachoma moyo. Angalia ile mstari wa 27 hadi 29. Hiyo sura ya 9 hiyo hiyo Kutoka 9. Angalia mstari wa 27 hadi 29. Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu. Bwana ni mwenye haki na mimi na watu wangu tu waovu. Muombeni Bwana, kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizo kuu na hii mvua ya mawe.
Nami nitawapa ninyi ruhusa mwende zenu, msikae zaidi. Musa akamwambia, mara nitakapotoka mjini nitamwinulia Bwana mikono yangu, na hizo ngurumo zitakoma, wala haitanyesha mvua ya mawe tena, ili apate kujua ya kuwa dunia hii ni ya Bwana. Lakini wewe na watumishi wako najua ya kuwa ninyi hamtamcha Bwana Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipoanza kushusha mvua ya mawe katika nchi ya Misri, baada ya kuwa bado anaendelea kushupaza shingo Farao kwamba hawezi kuwapa ruhusa wana wa Israeli, kipindi ngurumo zinapiga, mvua haijaanza kunyesha bado, Farao aliposikia zile ngurumo akasema nimeisha. Ikabidi arudishe majeshi chini. Akasema naombeni muwalete wale watu waliokuwa wanadaidai haki hapa, Haruni na Musa. Wakaletwa. Akawaambia chonde chonde, kwa ngurumo hizo tutaisha. Naombeni sasa mwende, mimi nimewapa ruhusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia ni kweli umetupa ruhusa, lakini hiyo ruhusa hiyo uliyotupa baadaye moyo wako bado utaikataa. Walivyoondoka wakanyosha mikono yao juu, mvua ile, zile radi zikakoma. Farao akasema radi imekoma na anga limeanza kusafika wala siwezi kuwaruhusu. Akagoma tena. Hii inatufundisha nini wana wa Mungu? Kuna wakati unaomba unaomba unaomba, unaanza kuona na kamwanga mwanga kanaanza. Kama ni uchumi, kamwanga mwanga unaanza kuona kanaanza. Kama ni ndoa, unaanza kamwanga mwanga kanaanza. Kama unaomba kuhusu huduma, unaona kamwanga mwanga kama vile sasa na mimi. Kumbe pale Farao anachokuwa anakifanya, anataka kukupuliza ili useme imetosha. Sasa naona mwanga, akurudishe tena gizani. Na ndiyo maana safari hii hainaga mapumziko ya maombi mpaka pale Mungu atakaposema sasa ninakutumia kwa kiwango nilichokusudia. Sasa unaishi maisha niliyokukusudia. Sasa ninakuona katika nafasi niliyokukusudia. Hapo wapendwa, ndipo mahali tutaweza kuinua mikono yetu na kumshukuru Mungu na kuwafundisha wengine mbinu na njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaomba lakini Farao wako shetani anasema Unaona watoto wako sasa wanaanza kuwa na tabia nzuri, tena wanarudi nyumbani wanatulia, tena hawaibiibi tena, hawatembei tembei, hawazururi zururi, hawadokoi dokoi mboga. Wapole. Kumbe wanangu wameelewa, kumbe yale maombi uliyoyaomba, aliposikia ngurumo akajua huyu bwana akiendelea wiki, basi hawa wanaisraeli hawezi kuwapata tena. Sasa huwa watu wakishaanza kuona kale kamwanga tu, tayari maombi wanaacha. Mwanangu ameanza kubadilika sasa hivi, hata shule anaenda na anaandika. Kwa hiyo maombi tena kuhusu mwanao unaacha. Farao ni mjanja. Mwambie jirani, Farao ni mjanja. Farao ni mjanja. Kuna watu wamechoka sasa, hata mwezi jana tumeomba, niliona vya kuona, inatosha. Wewe nataka nikwambie kwamba Farao huwa haachii jumla. Akiachia sikio anashikilia pua. Nitakuonyesha. Akiachia pua anashikilia macho. Ukitaka kuwa huru kweli kweli, ni lazima atandikwe ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku sharti uombe. Kila siku sharti ulie na Bwana. Kila siku sharti umwite Bwana. Biblia inasema ya kwamba mwenye haki anapaswa kumwita Bwana kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kusika mahali ukanyamaza kusema na Bwana, maisha yako hapa duniani yakawa sawa, kwa sababu tupo mahali ambapo si kwetu, ni wasafiri. Utakapojifanya umejisahau, Waswahili kule duniani wanasema ukajizima data, ukajiona umetosheka kwa kuwa umekula ugali na kushiba, Farao atakuweza na wokovu wako utajikuta umeisha uacha. Uliokuwa unawatukana kwamba wameacha wokovu, mwisho wa siku utakwenda kuungana nao. Lakini hii safari inahitaji unapoona kamwanga, piga tena.
Kutoka sura ya 10 mstari wa 24. Farao akamwambia Musa na Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama na dhabihu na wasadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, baada ya kutandikwa na mapigo ya Mungu, mapigo ya watumishi wa Mungu hawa walikuwa hawachoki kusema naye, hawachoki wala hawarudi nyuma. Badala ya kusema kwamba mwambie jirani sasa nendeni, lakini mali yenu acheni Misri. Ndiyo mfumo wa shetani. Uking'ang'ania sana, oh, mimi Yesu, mimi Yesu, mimi Yesu, utaokoka, lakini mali utaiacha kwa shetani. Utakuwa ombaomba mpaka hivi. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Hapa Farao anaachia waende, lakini anawaambia mali ibaki hapa, kondoo zenu na ng'ombe zenu wabaki hapa. Ndivyo ilivyo mfumo wa shetani. Wewe ambaye mpendwa wangu, maombi ya dakika 15 unaombea mpaka siku ya mwisho wa kwenda mbinguni, unachelewa. Unataka maombi ya dakika 15 uombee dunia nzima. Kuna mwingine alipewa kuombea dunia nzima, sijui yuko wapi. Ningetaka kumuuliza una maombi ya saa ngapi hiyo dunia nzima? Nisikilizeni wapendwa, adui huwa ana mbinu hii. Akiona umeng'ang'ania sana kitu, anakiachia hicho tu. Fika viwango vya kumjua sana Mungu wetu. Angalia kile kitabu cha Kutoka hapo hapo, angalia ile sura ya 10 hapo hapo mstari wa 7 hadi wa 11. Angalia kitu cha ajabu sana hapo. Unaweza ukisoma kikakupa macho.
Kutoka 10:7-11, Biblia inasema, ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini?
Ndio. Ndio.
Wape hawa watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao.
Ndio. Ndio.
Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika?
Ndio.
Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu, wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa tumfanyie Bwana sikukuu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini akawaambia, E Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu.
Ndio. Ndio.
Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma tunaona jinsi ambavyo mtego wa shetani ulipo. Hapa alikuwa akitega anawaambia nendeni, lakini mali zenu bakizeni Misri. Ndivyo ambavyo unaweza ukaokoka, lakini ukishindwa kuombea uchumi wako, ukawa na uchumi mbaya hata kama unasema ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tumwambie shetani, nimeokoka, achia kila kitu unachojua Mungu alinipa. Kila ulichokishika juu ya maisha yangu achilia. Nina haki ya kuishi vile Mungu alivyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo unaona jinsi ambavyo sasa anawaambia ninyi ni watu wazima, nendeni, ila watoto wenu wabakizeni kwangu. Bado akagundua huu ni mtego wa Ibilisi. Mimi kuokoka wanangu kuendelea kukaa kwenye madangulo, mimi kuokoka wanangu kuendelea kukaa kwenye sigara, bado ni utumwa ule ule. Bado nitalala na kiholo, bado nitalala na manunguniko, bado sitakuwa na furaha inayotakiwa kuona mwanangu amefungwa gerezani kwa madawa ya kulevya, alafu mimi nasema nimeokoka. Wakagoma, wakamwambia Farao, nisikilize, tunatoka hapa na watoto wetu na mali zetu na binti zetu, hatuachi mtu. Hii ilikuwa ni vita ya ajabu kati ya Farao na wana wa Israeli. Na leo tuna uwezo wa kumwambia Farao, shetani ambaye anakutesa, angalia kile ambacho unataka kupiga, na kila siku upige kitu kimoja mpaka uhakikishe kwamba Mungu amerejesha thamani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa wapendwa?
Tungine na ubiri, lakini kiwaangalia naona kama hakuna anayenielewa. Lakini anyway, kama unanielewa, utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Mimi nimeokoka, lakini wanangu bado wanasubiri neema. Sikiliza wewe, wanao wanakusubiri wewe, wasubiri neema. Neema ishaachiliwa, wewe ndio wa kusema nataka achia watoto wangu Farao. Ndivyo Musa alivyopambana. Musa hakusema twende sisi watu wazima na hawa wakikua wakawa watu wazima watatufuata. Aligoma akamwambia Farao, nitakwenda nao. Unaweza ukajifanya umeokoka mpaka nywele zikaokoka, lakini mpendwa, kama bado familia yako iko gizani, kuna maumivu mengine lazima yakupate hata kama unasema ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia na shida, utatuma tu hizo fedha. Zingeweza kufanya kazi nzuri, zitaenda kutumika kipepo, kwa sababu ulishindwa kutambua kwamba unapaswa kuokoka wewe na nyumba yako. Yuko mlinzi mmoja aliyekuwa akiwalinda wakina Petro baada ya kufungwa gerezani. Milango ya gereza ikafunguka usiku, malaika alikuja kufungua ile milango. Walivyotoka, yule mlinzi sasa alivyokuwa akiwazawaza, wale watu wakasema hapana, tukiondoka itakuwa shida, tukae hapa hapa. Wakakaa wanamsubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlinzi alipokuja kuamka anakuta milango iko wazi. Akasema hapa nimefukuzwa kazi. Akakimbilia ndani akakuta bado wamekaa. Akamwambia nifanyeje ndugu zangu? Akamwambia mpokee Yesu Kristo, utaokoka wewe pamoja na nani? Na nyumba yako. Kwa sisi huwa hatuokokagi nusu. Huwa tukiokoka tunaokoka na mali zetu, tunaokoka na nyumba zetu, tunaokoka na akili zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa? Hivi mnanisikiliza? Kwa una haki ya kudai watoto wako wasikae utumwani. Una haki ya kudai maisha yako usiendelee kutumikishwa wakati unasema umeokoka. Na maombi ambayo tunaenda kumuomba Mungu kwa siku zote hizi tano ni maombi ambayo yataturejeshea thamani yetu na ndugu zetu na watoto wetu. Kwa yule ambaye kweli ananielewa na kunisikia, ataomba kwa bidii. Angalia ule mstari wa 31 mpaka 36 sura ya 12 Kutoka.
Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote.
Ndiyo.
Watu wakauchukua unga na mikate yao kabla haujatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani.
Ndiyo.
Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Nao.
Ishia hapo. Angalia mstari wa 31 wote, 1 2 3. Akawaita Musa na Haruni usiku. Sema usiku. Sema usiku. Bwana anafanya kazi mchana, Bwana anafanya kazi usiku. Ilikuwa ni usiku, watu wamelala. Mungu akateketeza kila mzaliwa wa kwanza akamuua katika nchi ya Misri. Usiku huo huo Farao akasema hii inatisha kama nini. Akamuita Musa akamwambia, ndugu yangu, beba kila ulichotaka. Ni kondoo chukua. Ni watoto wako chukua. Ondokeni, ondokeni wana wa Israeli. Wakalinga. Wakasema tusubiri asubuhi ndio tutaondoka. Farao akasema chote chote niko chini ya miguu yenu. Ondokeni muda huu usiku. Isije asubuhi Mungu akasema na Farao afe. Ondokeni, ondokeni chote chote. Wakamwambia, mbona tuharakisha, tunajiandaa. Unajua tuko wengi sana hapa. Sasa Wengine wana mimba, kwa hiyo lazima kuamka, lazima wajigeuze geuze kwanza. Subiri kidogo. Biblia inasema Wamisri walivyoona wanajivutavuta, wakawaambia kwani mna shida gani? Ikabidi waanze kuwasaidia. Basi wana wa Israeli wakawa wanasema pakia na hizi dhahabu, wanapakia. Pakia na hizi almasi, sio zao, wakapakia. Biblia inasema wana wa Israeli wakawateka nyara huo huo usiku. Bwana Yesu asifiwe. Neno kuteka nyara maana yake walichukua na mali za Wamisri wakaenda nazo. Jinsi ambavyo Mungu alivyowafanyia wokovu. Nataka nikwambie kwamba kwa maombi ya usiku na mchana tunayoweza kumwambia Mungu, kuna saa shetani atasema, sasa ndugu yangu wewe Esther, ondoka ondoka, unataka na nani na watoto wako, chukua chukua, na mali chukua chukua, na mali za kanisa chukua chukua, nataka na mali zile za Happy chukua chukua, nataka na zile mali za yule binti pale chukua chukua, nataka na ndoa ya yule. Yaani utabeba mpaka mali ya kanisa utatoka nayo. Kuna wakati wa kumwambia Mungu, na Mungu akitenda jambo, Mungu anatenda kwa ukubwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona jinsi ambavyo wakajidai dai, wakasema, ah bwana tunaondoka. Wakasema, kwani hawa watu bado wanasubiri nini? Kwani mnasubiri mna shida gani? Tunataka na masufuria makubwa makubwa. Wakasema, bebeni. Ondokeni sasa. Ah bwana, unajua hata kaka kafeni kazuri. Wakazoa. Wakawateka nyara maana yake, wakachukua mpaka mali zao wa Misri. Kwa sababu ya nini? Mungu akiamua jambo lake, wewe zingatia maombi haya. Mwambie Mungu usiku na mchana. Na jana nilitangaza sio kama mwenda wazimu, kama mwenye akili timamu, kwamba mlango huu hautafungwa. Njoo lia hapa usiku, njoo lia hapa mchana. Yule ambaye atapigwa roba akaona usingizi wake sahihi ni mtamu sana, saa wewe utakapokuwa ukishangilia, yeye atakuwa akikesha hapa. Nataka niwaambieni, lazima tufike mahali tumwambie Mungu anayeweza kutenda kazi usiku na mchana. Huu ulikuwa usiku wa manane. Sema usiku wa manane. Mungu akashuka Misri akateketeza wazaliwa wa kwanza. Usiku wa nane? Usiku wa manane una mambo. Na usiku wa manane ni saa 7. Saa 7 ina mambo ya ajabu. Mpaka kufika saa 9 inaisha huo manane. Bwana Yesu asifiwe sana. Umanane unakuwa umeisha hapo. Paulo na Sila gerezani, aliyekuja kufungua milango yule alikuja usiku wa manane, yule malaika. Hivi mnanielewa vizuri? Usiku wa manane Mungu alileta wokovu. Inawezekana una kilio, una shida, una taabu kuhusu watoto wako, kuhusu hali yako ya kiuchumi, au kuhusu huduma yako. Nisikilize vizuri, au kuhusu ndoa yako. Siku nyingine uwe mwepesi wa kuyatendea kazi, sio kusikia na kuyaacha. Mungu hahitaji nguvu kama zile usizokuwa nazo, anahitaji hizo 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 nazo. Maamuzi ni hayo hayo ulionayo. Kwa kadiri ulivyo, mwambie Mungu, leo nataka kuona wokovu katika jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi utaona wokovu wa Mungu. Siku moja tulikuwa tuko hapa, tunamwambia Mungu, hii membari imekaa sana mahali hapa. Ile ya kioo mnaikumbuka? Imekaa sana mahali hapa. Sasa Bwana, tunataka membari nyingine. Alafu baada ya kumwambia hivi hayo maombi Mungu, nikaondoka nikaenda kufuatilia membari, milioni 1.5, milioni 2, milioni ngapi, milioni 1, milioni 1 na laki 2, milioni, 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 milioni. Kingine kabaya kabaya ndo nikaambiwa 700,000. Hata hako kabaya ka 700,000, hatuna 700,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaomba tena Mungu, Mungu tununulie membari, Mungu tununulie membari, Mungu tununulie membari. Sasa hii 700,000 inapitia mlango gani? Tukaanza kuambia watu, jamani, tunataka membari, tunataka membari, tunataka membari. Kimya. Siku moja ilikuwa usiku saa 4 hivi. Nikamwambia Mungu, leo ninaenda kulala kwenye ile membari pale pale, sitaki kuiona pale. Ikaja mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia, wewe unanisikia? Sikutaki hapa, nataka nyingine. Tena leo leo usiku huu ninakutoa na usiku huu ninaweka mpya kwa jina la Yesu Kristo. Hapa ninakuondoa wewe, hapa naweka membari mpya.
Nililala hapa wapendwa, naomba Mungu. Tena kwa sababu nilikuwa nina kiholo, yani ninaugulia ndani, niliamua kuwasha vyombo, nikachukua maiki. Niliomba kwa maiki usiku mzima, sikulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefika mida ya saa 10, niliona membari hii inashuka kutoka kule juu, inashuka. Naona membari hiyo, membari hiyo, nikasema tayari. Bwana Yesu asifiwe. Niliona tu yale maono, naangalia saa ya hapana kucha. Nikamalizia malizia saa 12. Saa 1 kamili nikapigiwa simu. Ilikuwa saa 1 au saa 2. Halo, kuna mtu ametuma 500,000 ya kununulia membari. Nikasema tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hapo itaongezewa itakuwaje? Tayari mlango ushafunguka. Nilipiga, kikapigwa usiku huo huo, kikashuka usiku huo huo. Yaani taarifa mimi nimesikia asubuhi. Kumbe Mungu wetu anataka uwe shujaa na moyo wa uhodari. Usiwe muoga muoga. Na ukipiga usipige kama havipo. Piga ukiamini vipo vinavyokuzuia. Vipo vinavyofanya ndugu yako asiwe vizuri. Viko vinavyofanya ndugu yako awe hivyo alivyo. Unapaswa ukipiga upige kwa nia moja, kwa kumwambia shetani, mwachie mke wangu. Mke wangu hayuko hivi. Mimi namjua. Hii dharau ni yako. Piga, sema mwanangu hayuko hivi. Mwanangu, hizi tabia ni zako wewe shetani. Piga ukiamini wazi kwamba Mungu wangu hajanipa mtoto wa namna hii, mtoto mwenye tabia za namna hii. Na Mungu wetu akiona imani yako thabiti, saa hiyo Mungu anatenda. Kwa usiku wa manane niliomba, na usiku huo wa manane Mungu alileta majibu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa kweli? Kuna mtu ananielewa kweli? Siku nyingine nilikuja hapa nashuhudia vile viko hai. Sawa? Yale ambayo yapo. Mungu, kwa nini tukitokea tukafanya ibada tuko watu 20, ujue ni Jumapili wapendwa. Watu wazima 20, ujue hiyo ni Jumapili. Nikaja hapa. Ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Nikachukua viti vyote vilivyoko humu ndani, nikavipanga kama vile vile watu wanavyokaa. Nikapanga, nikavipanga, nikavipanga, vikaenea pote. Alafu nikaanza kumwambia malaika, njoo mkae hapa. Nataka ibada ya kesho. Wasipokuja watu waje malaika wakalie hivi viti. Nataka hivi viti visiwe vitupu tena. Nikaomba hapo, Roho inaniambia wewe viti zaidi ya 70 wewe unaweza ukavijaza. Nikasema mimi nimesema hivi viti vitakaliwa vyote. Nikaomba, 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 namwambia Mungu hiki kimekaliwa na watu na hiki kimekaliwa na mtu, wakukikalia hiki mlete, najua Bwana yupo, wakukalia huko. Nikalala naombea viti vitupu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi aliyeanza kuingia alikuwa Mama Justine. Akakuta viti vimejaa. Akaniambia mchungaji, hivi viti? Nikamwambia tulia. Vitapunguzwa. Labda Mungu kama amekuongoza labda atawaleta. Nikamwambia hamna. Hii ilikuwa kazi nyingine. Wewe ondoa tu, bakiza vile ambavyo vinafaa kwa ibada. Hivi vilikuwa vina kazi yake. Kwa hiyo tukaondoa ondoa vile viti tukapanga kule, vikabaki vile